Kama unatamani kuingiza pesa serious kwenye mitandao ya kijamii, jitahidi sana kujithamini, jitahidi sana kujipa value wewe mwenyewe, kwa sababu watu wenye thamani kubwa ndio watu ambao wanaingiza pesa nyingi zaidi. Ipo hivi, inawezekana ni kweli kwenye mitandao ya kijamii wewe una followers wengi sana kuzidi mtu mwingine yoyote yule, lakini haupati madili yoyote ambayo yanaweza kukuingizia pesa, haupati chochote kupitia hao followers. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu inawezekana hao followers ambao uko nao ni matakataka tu, sio followers wenye thamani, wanafanana na unachokiposti kwenye mitandao ya kijamii. Kama unaposti matakataka, manake utapata followers ambao ni matakataka. Kama unaposti vitu vyenye akili, manake utapata hata followers wenye akili. Sasa ikija kwenye swala la mfano kampuni kukuendorse wewe ama kuanza kufanya kazi na wewe, inaenda kuevaluate kwenye peji yako kwanza, followers ulionao wako vipi, wanajielewa, thamani yao iko vipi? Je, huduma ambayo hili kampuni huwa linaitoa likikupa wewe ukaipeleke kwa watu wako, je, watakuwa tayari kuipokea na wataitumia? Watakuwa na uwezo wa kupurchase ama watakuwa na uwezo wa kununua hizo huduma za hilo kampuni? Makampuni ndicho ambacho yanachokiangalia. Ndio maana leo hii unaweza ukakutana na peji ndogo sana ina followers wachache sana, lakini kuna makampuni makubwa sana ambayo yamewekeza pesa na yako willing kabisa kumlipa huyo creator aweze kutangaza bidhaa zao ama huduma zao. Ni kwa sababu hili kampuni linaelewa na linaamini kwamba kutokana na thamani ambayo huyu mtu ameitengeneza, hata hawa watu ambao wanamfuatilia na wao wanafanana na yeye. Kwa hiyo kampuni linakuwa tayari kumlipa huyu creator pesa nyingi ili kusudi aweze kuadvertise bidhaa zao ama huduma zao kwa watu wachache alio nao, kwa sababu kampuni linaamini hao watu wachache alio nao ni watu wenye thamani na ni watu ambao wanaweza kupurchase ama wanaweza kuitumia huduma ambayo kampuni linaitoa. Kwa hiyo jiangalie sana kama unatamani kuingiza pesa kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa kwa kuuza bidhaa ama kwa kuuza huduma. Jitahidi sana ujiangalie kwenye maudhui ambayo unayaposti. Umechagua njia sahihi ya kuposti maudhui yako?